Msije mkanilaumu kwamba eti nilisema siasa ni dini ya shetani. Dunia imekuwa na historia ya kupenda giza kuliko nuru. Ndio maana wengi wanapenda siasa ambayo ni giza nene. Nuru ya Injili sasa inaangaza duniani kote. Inatufundisha kuikataa siasa ambayo hutumiwa na shetani kuyatekeleza malengo yake ya kuharibu, kuchinja na kuua. Msije mkanilaumu kwamba eti nilisema siasa ni dini ya shetani. Lakini hata kama ulimi wangu ungeteleza niseme hivyo, ningekuwa nimekosea nini? Je, sasa nimesema hivyo? Hapana. Nilichosema ni kwamba siasa ni chombo anachotumia sana shetani. Hatuwezi kumkataa shetani na kuikubali siasa chombo anachokitumia. Tumkatae jongoo na mti wake. Wananchi, siasa ni mbaya na hilo mnalijua fika. Wengi mtaniuliza, nini mbadala wa siasa? Jibu langu ni kweli. Neno la Mungu ndiyo kweli. Wananchi wapendwa, mniruhusu kidogo niongee kuhusu ujamaa na ubepari. Ujamaa ulisikika mzuri masikioni, lakini kwa sababu aliyouleta alikuwa Nyerere, mwanasiasa muongo, kila kilichovutia hakikutekelezeka. Watu tofauti kwa nyakati tofauti wamekuwa na mawazo tofauti kuhusu ni mfumo gani unaofaa kumuongoza mwanadamu. Wengine waliufuata mfumo wa ukomunisti kama akina Nyerere, wakashindwa kabisa. Mbaya zaidi, walitumia miaka zaidi ya 40 kuyajaribia mawazo yao ya ujamaa Tanzania. Matokeo yake yalikuwa kuiacha Tanzania ikiwa imeharibiwa na sera zao mbovu. Na hata sasa hatuna sera kamili tunayoifuata Tanzania. Yaani Tanzania sio mabepari wala sio wajamaa kama alivyotaka Nyerere. Sisemi ubepari ni bora kuliko ujamaa, kwani sera zote hizo ni za kisiasa. Kwangu zote ni mbovu, kwani zinakosa kweli ndani yake. Ujamaa ulisikika mzuri masikioni, lakini kwa sababu aliouleta alikuwa Nyerere, mwanasiasa muongo, kila kilichovutia hakikutekelezeka. Badala ya aliyeanzisha kukiri kwamba alikuwa amesema uongo, alitumia uongo mkubwa kuutetea uongo mdogo aliokuwa ameuanzisha. Miaka ikapita na tulichoambulia Watanzania ni umasikini wa kutisha. Wakati Tanzania tunalalamika kuhusu matatizo na shida za aina mbalimbali, Nyerere alitutaka tuamini kwamba dunia yote inapita kwenye matatizo kama yetu wa Tanzania. Na wakati huo huo polisi walikuwa wakiwakamata wananchi waliopatikana na sabuni, dawa za meno na mafuta ya kupikia kutoka nchi jirani ya Kenya. Ilikuwa ni sawa na kukamatwa na madawa ya kulevya. Wengi wakati huo tulijiuliza, ikiwa dunia yote ina mateso kama yetu, mbona hapa Kenya wao wanaogea sabuni tofauti na sisi tunaotumia maziwa ya mpapai kuogea? Tena mbona wenzetu wanatumia dawa za meno wakati Nyerere anaziita anasa? Jamani, kweli kuogea sabuni ya Rexona au aina nyingine yoyote, au kutumia dawa ya meno ya Colgate au aina nyingine yoyote ni anasa? Nyerere, mwanasiasa muongo, alitutaka tuamini hivyo. Wengi walimwamini na mpaka leo hawataki makuu. Waliukubali umasikini na hawataki kuchukua hatua zozote kupambana nao. Japo Nyerere alisema adui zetu ni umasikini, ujinga na maradhi, Alitufundisha kuwapenda na kuwakubali maadui hao. Nasikitika kusema kwamba kuna watu waliomwamini Nyerere kinyume cha Amini wa Uganda. Waliomwamini Nyerere walikosea sawa na waliomwamini Amini. Watu hao wawili walileta madhara kwa nchi zao, lakini ya Nyerere Tanzania yalizidi. Ninachotaka kusema ni kwamba mifumo yote ya siasa ilishindwa. Sasa tuufuate mfumo wa Injili ambao hauwezi kushindwa. Injili ni uwezo wa Mungu. Sioni haya kusema Injili ndiyo mkombozi wa dunia. Itaikomboa dunia kutoka katika minyororo ya uongo ya wanasiasa. Lazima tuiamini Injili kama kweli tunataka ukombozi. Dunia ni ya Mungu na haiwezi kuongozwa kwa siasa za watu ambazo ni uongo. Dunia itaongozwa na kweli ya neno la Mungu. Wanasiasa na mfumo wa biashara nchini. Inasikitisha kuona wananchi ndani ya nchi yao wakiteseka, huku wanasiasa na wageni wachache wakimiliki njia zote kuu za uchumi. Duniani kuna vita nyingi na tetesi za vita. Yote hayo ni matunda ya wanasiasa. Shetani anawatumia kuua, kuharibu maisha ya watu. Kweli imekuja ili tuwe na uzima, kinyume na shetani aliyekuja kuua. Utajiri wa dunia hii uko mikononi mwa wanasiasa. Mnajua ni kwa nini? Ili utajiri huo utumike kununua kila wanachoweza kukinunua. Nanyi wananchi ni moja ya bidhaa ambayo wanasiasa hupanga kuinunua. Mnanunuliwa wakati wa kura ili kutia saini chaguzi ambazo washindi hujulikana hata kabla ya siku ya uchaguzi yenyewe. Hawataki mjiendeleze ili muwe rahisi kununuliwa. Ndio maana wengi wenu hamjiwezi kimaisha, na hiyo haiwasumbui wanasiasa, kwani wanapenda mbaki kama mlivyo ili wawatumie. Hata wale wanaojaribu kujipatia riziki zao za kila siku kwa kuanzisha biashara ndogo ndogo, bado wanasiasa hawaachi wafanye hivyo. Kila siku tume ya jiji hupewa kazi ya kuusafisha mji, na wafanyabiashara ndogo ndogo ndio uchafu unaotakiwa kusafishwa mijini. Sio ajabu, kwani huo ni mpango kamili unaolenga kuwanufaisha wafanyabiashara waliounganishwa kisiasa. Hawa ndio wale ambao hupewa tenda za serikali ili wagawane mapato na wanasiasa. Kuna baadhi ya wengine wa asili ya Kiasia ambao nao hupewa kumiliki maeneo yote muhimu ya kibiashara. Makubaliano ni kwamba mapato wayagawane na wanasiasa. Inasikitisha kuona wananchi ndani ya nchi yao wakiteseka, huku wanasiasa na wageni wachache wakimiliki njia zote kuu za uchumi. Hali hii haipaswi kuwa hivyo. Wananchi wanatakiwa wapewe uhuru wa kufanya biashara popote katika nchi yao.